Swala la kuchinja ni ibada. Kwa hiyo ikiwa ni ibada, basi natakikana masharti mawili. Sharti la kwanza ni mtu kufanya ikhlas katika jambo hilo, nia yake kuitakasa, asikusudie jambo la riaa wala kutaka sifa wala kusifiwa au kutaka ukubwa au kujikurubisha kwa viumbe wowote, bali jambo hilo analifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sharti jingine ni almutaba, ni kumfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu yeye ndio ruwaza njema, yeye ndiyo mwenye kuigwa. Amefanyaje na sisi tufanye, ameamrisha na sisi tufanye, amekataza na sisi tujiweke mbali. Kwa hiyo nawaeleza ndugu zangu Waislamu ya kwamba jambo hili ni jambo la ibada, na ibada yoyote ni lazima itimize masharti mawili. Ikiwa imekosekana masharti hayo mawili, basi ibada yako haitokubaliwa. Ikiwa haina ikhlas, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukubali ibada yako, na ikiwa ibada hiyo haina mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Moja katika masharti yake linarudi katika wakati gani wa kuchinja, ili Muislamu afaye kuchinja. Maadamu wewe ushaambiwa hii ni Eid, yafaa kuchinja, asubuhi baada ya swala tu wachukua mnyama wako wamchinja. Tunasema mnyama huyo sio sahihi, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam anasema man dhabaha qabla salat, na yule mwenye kuchinja kabla ya swala, fa innama huwa lahmun, hakika pana vingine hiyo ni nyama, qaddamahu li ahli, ameitanguliza kwa mkewe na familia yake. Walaysa minan nuski fi shay, itakuwa sio katika kile kichinjwa kilichoamrishwa kitu chochote, kwa maana wewe hukupata fadhila ya aina yoyote ya kuchinja. Ikiwa utamchukua mnyama wako utamchinja kabla ya wakati, swala asubuhi imefika, umeweza kuswali tu ukamchinja, qaddamahu li ahli, mnyama huyo itakuwa umemtanguliza kwa mkeo na watoto wako kula tu nyumbani kama vile unavyokula katika siku nyingine. Na pia vile vile mtu uchinje kwa yule mnyama ambaye unammiliki. Kwa hiyo fala tasihu al-udhiya bima la tamliku, udhiya haitofaa kwa kitu ambacho wewe ukimiliki. Sema ayu hawa ng'ombe wa mjomba, acha mimi nichinje mmoja wako, au kitu kimeibiwa, kal maghsub wal masruq, kilichoporwa au kilichoibiwa, mnyama huyo hatofaa kuchinja, kwa sababu kuchinja ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kula mali za watu pasi na haki ni maasi. Kwa hiyo huwezi kujikurubisha katika jambo la maasi. Ng'ombe kaibiwa huko, na wewe unajua kwamba ng'ombe huyo kaibiwa, na kipindi hiki yako sana hayo. Maadamu kapata rahisi au wanavyosema wenyewe kapata kitonga, basi yeye ananunua wale ng'ombe wa bei rahisi ambao ni wawizi, basi kichinjwa chako hakitoweza kukubaliwa.